Harakati za Bongo.
Zikiwa zimebaki siku chache kuelekea mtanange wa Nkana FC na Simba Sport Club ya nchini Tanzania, ambapo Nkana FC ilianzishwa mnamo mwaka 1935 na ilianzishwa hapo mwanzo ikiitwa jina la Rokana United FC kabla ya kubadilishwa jina na kuitwa Nkana FC maarufu kama Mashetani Wekundu wa nchini Zambia, huku mwaka 1990 wakifika fainali ya klabu bingwa Afrika ikiwa timu pekee kutoka Zambia iliyowahi kufika fainali mnamo mwaka 1990. Nkana FC wameshanyakua ubingwa wa ligi kuu nchini Zambia mara 12 na imeshafika mzunguko wa pili mara tatu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Nkana FC maarufu kwa jina la Kalampa The Red Devil inamiliki uwanja uliopewa kwa jina la Nkana Stadium Usakili Kitwe, huku uwanja huo ukiingiza mashabiki 10,000 uwanjani. Itakutana na mabingwa wa msimu uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara, Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba itasafiri mpaka Zambia kuwafuata Nkana FC, huku mchezo marudiano ukipangwa kufanyika mnamo tarehe 21 mwezi wa 12 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nkana inashika nafasi ya pili kwenye ligi kuu nchini Zambia, Simba wakiwa katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na huku kubwa zaidi ni Mtanzania Hassan Kessy atakutana na klabu yake ya zamani ya Simba aliyoitumikia klabu hiyo kabla ya kujiunga na Yanga Africans. Na kwa upande wa Simba, kiungo wao matata Clatous Chota Chama atakuwa anarudi tena nyumbani mara baada ya kucheza ligi ya Zambia msimu uliopita akitumikia timu ya Zesco United, timu hiyo ikifundishwa na kocha wa zamani wa klabu ya Young Africans George Lwandamina. Mshindi atakayepatikana hapo atafuzu katika mzunguko wa makundi wa klabu bingwa Afrika, huku mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na Watanzania kwa ujumla wakiamini hilo kuwa linawezekana kwa klabu ya Simba kufuzu hatua hiyo ya makundi kwa aina ya kikosi walichokuwa nacho na pesa walizonazo kwa kufanya usajili mkubwa wa wachezaji wa kimataifa akiwemo Meddie Kagere, Sergio Pasco Wawa na Nicolas Jiang. Timu itakayotolewa katika mzunguko huo kati ya Simba na Nkana FC moja kwa moja itaangukia katika kombe la shirikisho, ambapo Yanga Africans walishawahi kufanya hivyo mara baada ya kutolewa klabu bingwa Afrika na kudondokea katika michuano ya kombe la shirikisho. Usisahau kutufollow Instagram Harakati za Bongo, Facebook pia tunapatikana kwa jina la Harakati za Bongo, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo kwa info zote za michezo.
Harakati za Bongo.